Lately ni kama umeenda public na kusema unampenda Jay, unamfeel Jay, na hata kwenye clip ambayo umeiposti muda mchache kabla ya hapa interview, wewe umejitambulisha vizuri kabisa, una vibe mwenyewe, umemhug Jay, alafu yeye pia anaanza kutamka Jay once again. Actually wewe ulitamka Jay alafu yeye akamalizia once again. Alafu kama unamshangaa hivi like, yo, come on, once again ndo inaingiaje tena hapa? Of course ni AKA yake, lakini pengine wewe kama kuna kitu uli expect atamke. Na wengine ni kama wana confuse au wanashindwa kuelewa like Phina ana feel vipi kwa Jay. Kwani wewe Jay unamchukuliaje one na unapenda nini kwake?
It's hot in here. Can we get the AC on?
Yeah, the AC is on.
Oh, it's on?
It is on.
Okay.
So cold out here, by the way.
It's hot from where I'm sitting.
Oh, really? Oh, really?
Anyways, so Jay ni mtu poa sana, naweza kusema. Kwenye clip, of course, tulikuwa tuna record kama zile zingine kwamba show yake ipo tarehe 20.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanunue tickets waje, watafurahia tiba.
Very true. Yeah. Tiba ndio.
Tiba ya Jay.
Wanaenda kupata tiba ya Jay.
Yeah. Kwa hiyo kitu ambacho napenda sana kutoka kwake ni mstaarabu. Jay ni mstaarabu sana. Alafu ni mpole. Alafu he's loving. He's sweet.
Okay. So sweet, so loving.
I can only say that.
Okay. Just like that. Lakini kama muoga muoga hivi, yani hayuko comfortable na kwenye ile clip, yani ni kama yani kuna namna hiyo umesema mpole na nini, anashindwa kujiachia.
Uoga wa nini? Hayuko muoga. No, it's just inakuwaga hivyo, a balance. Mmoja anakuwa na nani, afu mwingine anakuwa chill.
Balance. Mwingine ana hype. Okay.
It's a good balance actually.
You love it, huh?
Yes.
Unyama ni mwingi. Hivi wasichana, maybe you can share your point of view, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao of course uliongea hiyo kwenye kipindi wakati tunafanya, ukasema kwamba wewe ukimpenda mwanaume you just unamwambia tu like straight up, like hautaki mambo. Kwanza unasema utampa signal, utamuonesha, ukiona haelekei utamwambia. Imetokea hivyo pia kwa Jay na like this time umeenda public, na hiyo ni experience yako ambayo wewe unaifanya, like you're not shy about it.
No, it's not connected like that. Okay, so mimi nikimpenda mtu au nikimpenda mwanaume, right? Nitamuonesha signs obviously, lakini wanaume wengi they're so dumb. Yani ni wazito sana kidogo.
Kweli?
Yeah, unless kama wewe ndo you're interested first. Lakini kama sasa hivi umeniuliza kama if I'm the one ambaye nataka kukuonesha kwamba if you're interested first, you guys move very fast.
Yeah. Sio kwamba si ndo tunakuwaga mbio ku grab hiyo opportunity.
Si ndo mpaka sasa kama you're interested first. Yani kama interest imetoka kwako moja kwa moja, mnakuaga speed ya Usain Bolt. Yani uelewi, yani ni haraka haraka tunataka vitu viishe.
Vitu vinaondoka.
Lakini if it's the other way around, kama it comes from me, obviously sisi kidogo tuko hesitant. Yani hatuwezi kuja tu moja kwa moja. Lakini kwangu mimi, me I'll show you signs. Nakuona kama uelewi vipi. Anyways, I'll tell you.
Ukiona unaongea.
Yeah, nakwambia.
Okay.
Mi nakwambia. Sasa utajuaje kama sijakwambia?
Bila aibu wala nini. Yeah.
Kama uelewi signs, eh? How will you know?
Sasa na mfano ukimwambia na asipoelewa pia utaendelea kupush.
Basi. No, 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 no. Mimi, I don't do that. Nitaumia kama umeni reject na nini. Kwa sababu rejection always.
Ushawahi kuwa rejected? Ushawahi kukataliwa?
No, I don't think so.
Lakini ushawahi kukataa sana. Vibuti vingi sana, red card nyingi sana.
Yeah. Of course. Yeah, lakini rejection is bad either ways. Kwa hiyo akinikataa taumia, lakini sasa maisha itabidi tu yaendelee.
Yeah. Maisha inabidi yaendelee.
Lakini I will tell you definitely I'm not gonna miss my chance.
Hiyo courage unakuwa nayo.
Nakwambia, nakwambia. Sio kama ndo waga naendaga, kwa sababu kuna mahali kuta nimeandika eti mimi ndo, yani kwamba mwanaume asipoelewa natongoza.
Ndio unaenda.
Sio kweli. Ila kama mimi ndo nimekuelewa kwanza, right?
Yeah.
Alafu wewe yani kwamba attention yako haipo kwangu.
Uta express.
Sasa nataka attention yako, I'll show you, I'll signal you.
Mpaka uelewe.
Lakini kama yeye, kama unakuwa mzito sasa, itabidi nikutengenezee mazingira nikuambie.
Hilo ni tatizo.
Sasa kama nikikwambia tena uelewe, basi maana yake huko it's a no go.
Hilo ni tatizo.
Haiwezekani tena hiyo.
Hiyo mambo hayapo tena.
Basi naachana nayo.
Oh yeah.
Lakini siwezi nikakaa naumia tu siku zote, ningemwambiaga yule kaka. Mi nakwambia.
Okay.
Lakini kama ukini reject basi itabidi niendelee na maisha mengine.
Una move on. Maisha yanaendelea. Yeah. Lakini it seems like we pia ni kama una perception tofauti na wanaume, cause Januari 12 last year ulienda kwenye page yako ya IG umepost picha kali kabisa kama uko gym hivi, and then ukaandika hivi, wanaume hii tabia mnaitoa wapi? Mnaanzaga vizuri ila msha lamba tu bakuli mnakuwa jeuri sana na ndo hakuna shughuli tena.
Mi nafikiri wanaume wanaelewa sana. Kwa sababu unakuta wana pursue, wakimtaka mtu wana pursue na nini, lakini ana lengo lake. Lengo lake unaweza kukuta ni hit and run. Mara nyingi asilimia kubwa inakuwaga hivyo.
Kweli eh?
Sio hit and stay.
Kweli?
Ni kweli. Kwa hiyo yani sijui shida yao ni nini, eh?
Nini sasa kitamfanya stay? Nini sasa kitamfanya stay?
Shida yao ni nini kwani? I don't know.
I think shida yetu sisi sometimes kuchukuliwa poa.
Chukuliwa poa hapana, kwa sababu kuna watu wengine yani nyewe wanaume you're very precise na vitu ambavyo mnataka. Ukishamwona mdada fulani unajua kabisa yule mimi nataka nipite pale. Alafu vup.
Walete.
Ila kuna wengine unaweza ukamwona ukasema yule hapo naweza nikakaa. Ila wewe ndo unayejua. Wanaume wangu najua.
Kwani nyinyi hamjui kabisa kwamba huyu hapa?
Sisi hatujui kwa sababu jinsi ambavyo tuko created na namna tunavyofikiria ni tofauti na nyie. Nyie mko very precise yani. Sisi kona kona ni nyingi, lakini nyie mnajua kabisa unataka this is white, this is black.
Unajua nini unataka? Okay.
Mimi nishajua kwamba
Na huwezi kunotice hiyo from the beginning kwa msichana.
sisi, you guys are very good at hiding that. Yani porojo ni nyingi, maneno ni mengi.
Na ndo zinazonunua hizo.
Yani nitakununulia ndege, nitakubadilishia maisha.
Na unajua hana hata 100 na wewe unakubali.
Huna. Lakini sisi hapa pia kudanganywa tu, tunapenda. Kwa hiyo it's not easy.
Umenielewa mambo hayo?
It's really not easy kuona lengo lako halisi ni nini.
Ku get attention.
Lakini sasa kishalamba bakuli ndo unajua sasa hapa tafuta simu hazipokelewi, sijui nini, yani mambo yanakuwa mengi.
Shughuli iko wapi? Okay.
Kwa hiyo ndo hivyo, that's what I meant na wanaume wanajua. Nyie wanaume mnaelewa.
Kweli eh? Lakini inaonekana wewe umesema like umependa the way ambavyo labda Jay yuko mpole na nini. Perception kubwa ambayo labda wasichana wengi wako nayo na hata wanaume wanaamini wasichana wengi wanapenda wanaume ambao kidogo kama rude boy hivi na nini, sio wapole sana. Wapole ni kama hawapati sana attention kwa wadada. How true is that?
Hiyo ndo good boys finish last. Sijui labda sisi wanawake tunapenda ekaeka sana. Yaani ekaeka, ukiona maskini kaka wa watu amekuja ni mpole, yuko straightforward na nini.
Moto. Mpole, unaona kabisa.
Yaani unamchukulia tu, mbona huyu anipi ekaeka jamani?
Unamchukulia poa.
Mbona kumepoa sana kwenye haya mahusiano? Yaani unajua sisi ni watu wa ekaeka, nikwambie tu ukweli. Yaani unaweza tukawa tumetulia, lakini unaweza tukaanzisha tu zogo from nowhere.
Okay.
Unajiuliza, jamani, si tulikuwa tuna amani tu hapa, imekuwaje?
Liwake tu.
Sijui ni hormones, sijui ni nini.
Yaani mtu ananuna tu.
Yaani tu, yaani mambo ni mengi, yani unafanya mambo yanakuwa mengi.
Mtu kanuna tu. Kwa kaka watu mpole unaona kabisa hamna vibe.
Anakuwa anajiuliza yani sasa mimi imekuwaje? Lakini sasa wale ambao tunaangukia sasa ndio wale ambao wanaekaeka, anakupanga, anakupanga, anakupanga mpaka anakupanga tena.
Mpaka unaona kivumbi.
Hatari. Kwa hiyo ndo hivyo, sadly, good men finish last.
Okay. Kwa hiyo hiyo ni perception ya ukweli kabisa ipo.
Very sad. Ni kweli. But I love good men. Me, I love good men.
Okay. Wakaka wapole nini? Wakaka wapole.
Yeah, hao pia.
Wewe eka umeshaachana nazo, hutaki eka eka.
Ekaeka mi sizipendi. Mi mwenyewe nina ekaeka. Sasa tena nahitaji tu kubalance out.
Yeah.
Unajua kama Jay, and balance.
Okay. Vitu vina flow. Tag someone who can handle this level of sexiness. Hii ilikuwa ni post yako ya Novemba 1, afu umevaa nguo kama nyekundu hivi. So wewe mwenyewe unajikubali kwamba uko that sexy? Hakuna mwanaume anaweza akakataa?
Of course. I said this is not for everyone. Unajua kuna watu wengine they can't handle all this.
Okay. Kwa nini ulisema tag someone who can handle that sexiness?
It's too much.
Kwamba kuna wanaume wengine they cannot handle that?
Well, of course. Kwa sababu hata nyie wanaume mnatofautiana. Mnatofautiana. Kuna wengine wako insecure, yani Hii anaweza kawa na mdada mzuri, lakini mdada mwenyewe unaweza katulia, lakini sasa yani tu anakuwa, oh, sijui asichelewa kurudi nyumbani, asipopokea simu anaanza kuhangaika na, oh, usi imekuwa atakuwa na cheat.
Atapasuka kichwa. Mambo ni mengi.
Sasa unakuta yani she's just too hot for him to handle.
To handle. Yeah.
Yeah, kwa hiyo yani that kind of sexiness, this kind of sexiness needs somebody who ambaye yuko very secure. Somebody ambaye unajua he's not shaken.
Hana wasiwasi.
Wasiwasi wa nini, eh? Alafu nafikiri wengine pia wengi wanakuwa na wasiwasi kwa sababu wanaona kama
Mzigo.
mzigo, unajua to maintain ama to mzigo pia unamata wewe mapenzi.
Hivi mzigo unamata? Mzigo unamata, eh?
Davido mwenyewe alisema, love is sweet though, but when money enter, love is sweeter.
Okay. Okay.
Yeah, hivyo. Kwa hiyo yani nafikiri kuna hizo insecurities na nini, alafu mimi when I'm gorgeous like this, I don't need to be dealing with such kind of insecurities. Yeah, so I need somebody who's very secure.
It's a turn off.
Hey, it's a turn off for me. Somebody ambaye yuko very secure, alafu yuko very straightforward na yani na kitu anachokitaka, very proud, yani to have me, alafu hana wasiwasi wasiwasi wa ajabu ajabu, unajua.
Jiamini.
Ni mtu ambaye mimi it's a major turn on for me.
Okay.
Somebody who's
Confident. Okay.
Yeah.
Unyama sana.
I'm your girl.
And
I am.
if a guy feels you, girls wanakuwaga wanachukuaje mchizi akija akikuchana straight up na akija kona kona? Ipi inakuwa ni the best turn on na ipi inakuwa ndo ina work out the best? Unahitaji a man awe so confident aje tu kwako, asije of course kama anakuvaa live, lakini that way anavyokuexpressia au akuactie.
Mimi kwangu mimi naweza nikasema generally kusema kwa wabongo, wadada wengi wa kibongo labda wanapenda labda porojo porojo sana nini, lakini kwangu mimi I can speak for myself. Mimi confidence is hot for me. Follow me, look me straight in the eye, niambie I like you, you're gorgeous. Na oh, you drive me crazy.
Vitu vinawaka.
Lakini I love that kind of confidence. Yani just come to me.
Yeah.
I mean, you're a man.
Like he's a man. Yeah.
Mimi, I'm an alpha woman, okay? Lakini when you come to me with alpha energy like that, ish, I am going to second you like that.
Unatulia zako hapo.
Yes, just I'm princess me, please. I am a princess. You are my king. I am the queen. Like that. So, yeah, of course.
Do your part.
Just, confidence for me is hot.
Unyama sana. Unakunywa pombe?
Not really.
You don't, haunywi alcohol?
No.
Siku hizi umeacha.
Siku hizi nimeacha. What do you mean?
Cause mwanzo ulikuwa ukinywa pombe zinashuka chini.
Well, that's a good one. So mimi bana, wananchi, mi ni kioo cha jamii, kwa hiyo wananchi najua kabisa mambo wanayopitia wakishaachwa huko dosalale, wakishaenda zao unajua kutuliza mawazo na nini huko, kinywa hizo pombe zinachoenda kuwafanya ni matatizo.
Kwa hiyo ukinywa pombe unaongeza mzigo.
Wahala. Pombe na tabia yake ujue.
Na zikishuka chini zinafanya nini?
Hapo sasa nitahitaji mwanasheria wangu.
Ndio.
Kwa sababu unajua pombe bana, watu wanaokunywa pombe wanaelewa ina tabia yake.
Okay.
Kila mtu according to mtu jinsi alivyo ina tabia yake.
Oh yeah.
Lakini inakuchangamsha tu.
Inaleta vibe yake tu.
Inaweza ikakupa confidence fulani hivi, courage fulani hivi, ya kufanya vitu fulani ambavyo ukiwa hujanywa, unakuwa unajiuliza mara saba saba, niende au nisiende, naanzaje?
Ni wewe.
Lakini huyo unaenda hivyo.
Oh yeah.
So yeah.
All right. So now let's talk about ngoma yako latest mpya ambayo of course inafanya poa sana, Wewe Huogopi. Ni moja kati ya msemo ambao umetrend sana especially kwenye social networks from the TikTok, au sio bana?
Yeah.
Suzy Bale kaja akaufanya na umeenda viral. Moja kati ya kitu kizuri ambacho umekimention hapa pia ni kuhusiana na mwanasheria. Je, mliweza kuconsider mambo ya sheria, labda na yeye amepata haki zake, amelipwa? Na niliona of course hata kwenye promotion ya wimbo umeweza kuwepo naye karibu. Kuna procedure mlifuata mpaka msemo pia umetumika na ngoma imetoka?
So let me just say this. One, hivi vitu unajua mimi I don't work alone, I have a management. So mimi kazi yangu kubwa ni kuimba. So hivyo vitu vingine vyote management inamalizana na mpaka umeona kwamba ameweza kufika pale na vitu vime support imeonekana na vitu kama hivyo, nafikiri hamna kitu ambacho kilikuwa kimeharibika.
Yeah. The management ina handle.
Yeah, so nafikiri mimi I don't deal with that side of my art. Mimi I only deal with the art yenyewe.
Lakini ile art ya kutumia hilo neno mpaka ukafikiria uje na wimbo kama huu.
So generally, okay, generally speaking, ukiachana na hivyo ni kwamba I do not think, kwa sababu for example upo nyonyo, si ndio? Upo nyonyo nipo titi. Huo pia si ni msemo?
Yeah.
Ni msemo wa nani? Do you know anyone?
Imekuwa viral.
It's just viral na watu wanatumia. Upo copyrighted na mtu yoyote?
Not really.
Not really, okay. Sisi ni wale ni msemo ambao pia watu wanatumia, si ndio? Kwao ni msemo ambao uko copyrighted?
Not really.
Not really. So we uogopi pia ni msemo umetangulia kusema kwamba umetumiwa, japokuwa labda unaweza ukawa unamjua mtu aliyoanzisha kutrendisha.
Yes, mpaka watu wakaufahamu.
Exactly. We don't take that away from her. Lakini seriously, is it copyrighted kisheria?
Don't know.
Obviously it's not gonna, it doesn't make sense. Okay, but then again, upande huo wa mambo ya kumalizana na nini na nini, I think management ndo inaweza ikajibu zaidi.
Management ina handle hiyo. Oh, yeah.
Lakini I don't see any
Hauingii sana huko.
restriction ya kusema kwamba eti kwamba it's a big problem to use the word, kwa sababu pia imeshakuwa mali ya umma, watu wanatumia kila siku. Kwa hiyo yeah.
Oh yeah. Lakini pia nimependa ubunifu ambao umefanyika hata kwenye the video. Nimeona kuna Love Jua Kali kaonekana mule, of course umeweza kutumia na mwigizaji, lakini pia kuna watu tofauti tofauti wameweza kuplay part kwenye the video. Ni idea ambayo wewe ulikuwa nayo, like, of course pia nimependa kingine umemrecognize, umempa credit na kumpa shout out. Na kuna part nzuri kaicheza mule kwenye the video. Idea ilikujaje?
So definitely niseme tu idea imetoka kwa director ambaye ni Majagi, ambaye alishoot pia Sisi ni Wale.
Majagi, yeah.
Lakini this time around tulihitaji kuifanya tofauti kidogo. Kwa hiyo that's where Love comes in. Na Love ni actress ambaye ana kipaji kikubwa sana, alafu mi ni shabiki wake sana.
Unamfuatilia sana.
Sana, mi namfuatilia sana, alafu pia ni rafiki yangu. Kwa hiyo yeye mwenyewe analijua hilo. Kwa hiyo I approached her na tukazungumza, alafu tukakubaliana kuweza aweze kuplay your part, kuweza kunisaidia kuweza kufikisha ujumbe wa kwenye wimbo ambao nimeimba kwa mashabiki. Nafikiri pia kipaji alichokifanya, alichokionyesha kule kwenye hiyo nyimbo ni cha hali ya juu sana.
Yep.
Na watu wengi pia naona wame appreciate kitu alichokifanya, kwa sababu lengo letu sisi pia tofauti na kuimba ni kuwasilisha ujumbe kwa njia ya, unajua, kama video hivyo, kama mtu haelewi Kiswahili aweze kuelewa Visual ile iweze kuongea tu yenyewe kwamba inaongea kitu gani.
Visual.
Na nafikiri Love ameweza kuwasilisha ujumbe kwa visuals kwa asilimia zaidi ya 100. Kwa hiyo mimi nampa shout out tena na tena.
Oh yeah.
Yeah.
The Little